Ongea Nuru.
Omosh ndako kwa waongee, mimi nitaongea nini?
Asante sana, ni Omosh Jakababa 1 hour. Nimefika nyumbani na niko home na niko na best yangu Nuru Okanga, ndugu yangu pia tuko naye hapa. Huyu ni ndugu yangu mwenye anifuata mara ya pili, anabeba mzigo. Tunaingia nyumbani sasa, nyumbani kwetu Shago, yaani Siaya, Rarieda. So tuko live, so in case of anything uta watch,
Wako live wanaona.
Tuko live. So babangu pia ndio huyo tunakutana naye, huyo ndio babangu mzazi sasa.
Mgani?
Huyo ni babangu mzazi.
Habari yenu?
Tuko poa. Sasa tunaingia nyumbani. Tuko na best yangu Nuru Okanga pia hapa. Nuru Okanga huyu ndio babangu sasa.
Okay.
Mwenye amenizaa.
Asante.
Sasa tunaingia nyumbani. Regano Pere.
Omosh Jakababa.
Unaweza ongea.
Asanteni sana wale ambao wako live wanatufuatilia.
Wale wa
Kwanza nataka nishukuru, tuko kwa kina Omosh.
Watu 500.
Na unajua watu wakienda kwa vita lazima waingie nyumbani, wazazi wawapee baraka.
Watu 500.
Na mimi kama Nuru nimeleta Omosh rafiki yangu nyumbani kwao kwanza, mzazi amtemee mate, kisha the same same tutatoka hapa, watu watarajie tena kule Kakamega County. Tunaenda pia wazazi wangu wanitemee mate, kwa sababu Monday lazima kieleweke. Monday itakuwa na mkutano kubwa pale Nairobi.
Yeah.
Na tunasema hivi.
Hey, habari yenu?
Mzuri.
Tuko poa.
Hey, nyinyi iko mzima?
Tuko mzima.
Hata sisi.
Asante.
Huyu pia ni sosi wangu.
Karibuni.
Eh.
Ya, ametukaribisha nyumbani.
Nyumbani.
Asante.
Huyu ni mjomba.
Eh.
Sasa anaamka chini.
Haya, abiro lupinka.
Sawa sawa, asante.
Abiro baba.
Haya.
Endelea Nuru.
So nilikuwa nasema kwamba lazima tukuje tupokee baraka za wazazi, kwa sababu tunaweza enda kwa vita tubaki huko, ama tunaweza rudi. Mambo ni mawili. Najua mwanajeshi akiondoka akienda mission anakuanga na mambo mawili. Hiyo mission afaulu, achukue ile kitu anataka, ama asichukue abaki huko. Kwa hivyo tukiwa huku nyumbani tumekuja wazazi watutemee mate. Mimi nataka niseme kama jeshi ya Raila Amolo Odinga, jeshi ya baba, naambia Ruto, wewe ukijua tu ulishinda kura, fungua sava.
Jeshi la baba.
Hatuna mambo mingi. Mara unasema we kazi yako sio kufungua sava, utafungua sava, utafungua.
Umefika Omosh?
Tumefika huko ndio.
Na kama huwezi fungua sava, utajua ni kwa nini kuku inakoroga mafi na makojo.
Huyu ndio huyu ndio mamangu. Unaona karibu tunafanana.
Eh. Ndio mama Omosh.
Huyu ndio mamangu sasa.
Eh.
Ndugu yangu tulikuwa na yeye. Hiyo ndio nyumba yetu. Na I think wana
Omosh, kuna wageni watu wengine huko?
Oh, pole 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 pole.
Wa introduce.
Mafundi.
Hey, niaje?
Ake, niko poa. Nimewaweka sana.
Niaje uko?
Poa poa. Niko.
Poa.
Huko Yeah.
Poa sana.
Niko. Oh, sasa hizo ndio hao ndio mafundi.
Wewe nilikuwa nakungoja tupime nyumba kama huko.
Na nataka hii nyumba ipimwe leo.
Jengwe leo.
Jengwe leo, kila kitu ifanyike leo.
Kila kitu ifanyike.
Sasa hapo ndio kwetu nyumbani Ushago.
Sawa.
Mara mingi watu wananiona Nairobi. Lakini leo sasa tumekuja na ndugu yangu Nuru Okanga nyumbani kwetu penye nimezaliwa.
Kabisa kabisa.
Basi sasa sikuwa na nyumba, lakini Mungu akafanya miujiza, nikafanya kila kitu. Sasa nataka kujenga nyumba leo.
Sawa.
Nataka nianze leo na ishe leo.
Niko na fundi hapa pia mwenye amefanya kila kitu. Mwenye amefanya end amenifanyia quotation ya hiyo nyumba.
Kuja tu ongea.
Amenifanyia kila kitu na yeye ndiye anajenga. Na yeye venye ajua venye itakuwa. So ikienda mbaya nauliza fundi. Naana pia fundi ameingia na jeshi yake. Fundi ameingia na jeshi yake. So nataka apime nyumba tuone venye itakuwa. Asanteni sana. Yeah.
Endelea kupima.
Tunaweza ingia kwa nyumba.
Eh, unajua niko live.
So hii ndio sasa bottom up.
Uko live?
Ruto anadanganyanga watu ati ni bottom up na ako na nyumba iko airport juu. Umeona nyumba iko na airport hapa Ruto? Aiona tupimanga bangi sana wewe. Wewe umeona gari hapo, umeona hata baiskeli. Ah bwana Ruto, acha kutuhangaisha bwana. Sisi hatutakubembeleza.
Kuna wheelbarrow hapa.
Achana hiyo mchezo yako hiyo. Hii wheelbarrow peke yake ndio iko kwa hii boma.
Riembe, riembe, riembe. Kega.
Ah, acha ujinga Ruto bwana. Acha mchezo bwana. Sisi kama wanaazimio bwana, sisi ndio bottom up. Na sisi hapa tuko kwa Omosh ndani.
Moshi, naona mnafuga mbuzi huku.
Bana.
Hey.
Tumeendelea.
Sasa sisi ndio watu wa bottom up. Wana mbuzi venye zimekonda. Ruto ameiba chakula ya mbuzi yote. Ruto mpaka ameiba chakula ya ng'ombe. Ah bwana Ruto, tuheshimiane bwana.
We,
Tuheshimiane bwana. Ruto, tuheshimiane bwana.
Friday.
Na tunarudi Nairobi. Usifikirie tumetoroka. Tunarudi. Asanteni sana.
Nairobi tunarudi wewe Ruto tarehe 20 ni hapo.
Yes, karibuni, karibuni, karibuni. Mbona mimi Manchester.
Hii sasa ndio bottom up Manchester namba mbaya bao 7. Hata kupigwa bao 7 hapo tena nao.
Sasa hiyo ndio nyumba yetu.
Eh? Eh.
Ambia Ruto hebu ona. Ruto, unaona hii maneno kweli? Hii ni majambi wameweka kuwa sijui zinaitwango aje.
Atuambie.
Baba Raila Amolo Odinga, ukiona jengea huyu mama nyumba.
Hii ndio nyumba yetu ya ushago.
Tafadhali. Jengea huyu mama nyumba.
Na mimi ndio unaona nyumba yangu ni Manchester United.
Hii si nyumba yako, ni ya mama yako.
Nyumba ya nyumba na nyumba
Wacha ujinga. We bado wewe unataka kujenga Isimba. Hata Isimba wewe kuwa nayo.
niko na picha ya MP yangu. Otiende Amollo pia na huyu ndio MP yangu wa nyumbani.
Otiende Amollo. Otiende Amollo.
Huyu ndio MP yangu wa nyumbani. Yeah. Women rep, hata women rep machi sana.
Huyu alianguka.
Huyu alianguka. Huyo alianguka. Si umeona mimi ni Manchester.
Ah, bao 7 hiyo achana nayo.
Sasa umelelewa hapa?
Hapa hiyo ndio nyumba yetu. Hapa ndio nilikuwa natokaga nikienda shule. Hiyo ndio hapa, hii nyumba ya mama. Yeah, sasa mimi pia najenga simba yetu, najenga simba yangu hapo.
Nisaidie hiyo bagi.
Nikitoka Nairobi naingia kwa nini? Naingia kwa nyumba yangu. Yes.
Unajua simu yako inakataa kunini.
Kufanya nini?
Haya, tutembeze nje kidogo.
Joey, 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 Joey.
Joey! Joey!
Joey, Joey.
Kwa nini najengwa mpaka huku?
Okay, kamera no pime.
Sasa hatu huku ananunua mchanga, hii ni mchanga ya kuweka kwa nyumba.
Huku tunanunua kila kitu mpaka hiyo mchanga na pesa ndio sina.
Hii itatosha hii. Ha?
Ningekuwa na do tuko na mawe.
Ni ya mabati ngapi? Ah, hiyo itatosha. Mtamix na mawe.
Ni pesa sina, ningekuwa na pesa tukubaka na unaona kwetu nuru ni mawe tu.
Oi, hapo ukiwa na pesa si unajenga permanent haraka.
Sasa kama ni do sina, ningekuwa na do tunapanda mahindi.
Kwa hivyo huko upande mahindi hata. Hii mawe utapanda ndani mahindi.
Hey! Sasa hey, hapo unapanda mahindi. Kwanza inakuwa mzuri sana. Inakuwa mzuri sana sana sana.
Sasa wale watu wanataka mawe muone Omosh.
Kama una
Si ndio? Hii ni pesa hii.
Mungu akinijalia
Ah, hii ni pesa, achana Mungu akikujalia.
Wale watu wanataka mawe, Omosh ako na mawe hapa mingi sana.
Ninajenga.
Watu wa Kisumu, Rarieda, Siaya, hata nani Orengo. Orengo si baada anajenga kaunti mashule, akuja hapa akusapoti na lori mbili.
Akichukua lori mbili nipate pia ya kujenga.
Uko na pesa.
Wow.
Sasa ama tunaweza
Kama
Naona umbwa zimependana pale. Umbwa zimependana bwana.
huko ni wapi?
Huko ng'ambo ni wapi Omosh?
huko inaitwa Ndwara. Ile tena ni ng'ambo ile ingine tena. Lakini sasa tuko Asembo Rarieda sasa. Kutiende Amolo.
Nuru Okanga, unasikiaje, unajisikiaje kufika huko?
Mimi niko sawa, najua mimi na Omosh sisi ni mabeste, tulianza mbali. Na nimesema ya kwamba niliamua kukuja kwao nijue kwao, na pia tukitoka hapa tunaenda kwetu. So mimi niko very happy, nimekuja huku, nimeona boma yao, na huyu ndio deputy wangu pia, sababu tunang'ang'ania hii mambo ya ghetto president, tunaingia election na hii iko serious, si mambo ati tunacheza na hii kiti. Tunataka tuchukue hii kiti na ndugu yangu mwenye ako Gaucho, tutafanya na yeye kazi kwa sababu pia yeye amekula, miaka yake imeisha. So tunataka tuingie hapo na Omosh tuone vijana wanapitia shida gani. So hiyo ndio lengo letu, na pia lengo letu pia hiyo sio maanani sana tuingie kwa hiyo kiti. Maanani yetu ni Baba Raila Amolo Odinga akuwe president, hiyo tu ndio tuna fight saa hii. Ndio unaona Jumatatu pale Nairobi, sijui baba ataweka kiwanja gani mkutano, kwa sababu unajua Ruto anafikiria hii maneno ni mchezo. Baba Raila Amolo Odinga sijui ataweka wapi watu, kwa sababu Mombasa, Kilifi na Kenya mzima yote watu wataanza kuingia leo Nairobi leo. Na mimi naomba watu wa Nairobi wale wako na nyumba, hata ukiwa tuna nyumba rumu mbili, weka hapo watu 10, kwa sababu Nairobi kunaenda kujaa ile njia ile haijaijaa Nairobi. Kwa hivyo Jumatatu
Endelea.
tutakuwa na mkutano yetu. Tukishakuwa na mkutano yetu pale Nairobi, penye baba atatuambia twende, tutaenda. Penye tu atasema sisi tutaenda, kwa sababu huyu mzee Raila Amolo Odinga ile mateso amekula hii Kenya, watu wengine hawajapitia hiyo mateso. Na wale ambao waliita Raila mchawi, mgoroki, au ndio wanakula shida saa hii. Watu wa Central, mimi nataka kuwa challenge. Mimi na wa challenge hivi. Ruto anaonekananga Central Jumapili peke yake na Biblia na notice na kalamu. Hizi siku zingine anaenda mahali kwingine kufanya maendeleo. Kwa hivyo Ruto anamaanisha nyinyi watu wa Central hamjaokoka, muokoke. Mimi nataka niambie watu wa Central, mkae mkijua Raila Amolo Odinga anawatetea hata nyinyi. Kwa sababu gani nasema hivyo? Unga ikishuka ifike 100, yezi shuka Siaya peke yake, yezi shuka ati Nyasembo peke yake ama Migori peke yake, inashuka Kenya mzima. Kwa hivyo mimi nataka tu kuomba watu wa Central mtusaidie hizi vita. Jeremiah Kioni aka hapo, Martha Karua Wangare aka hapo. Watu wengi kutoka Central, ni vile watu wa Central wanaogopa, lakini wako nyuma ya Baba Raila Amolo Odinga. Hiyo ndio kitu mimi najua. Namba 2, Kenya mzima. Angalieni Kenya mzima. Mkitaka kujua Ruto ni nani na kale yake ni gani. Na mimi naongea ukweli, si ati naongea uongo na sio ati nachochea mtu yoyote. Saa hivi yenye tunaongea,
Moshi. Siende.
Deputy Governor wa Central Bank,
Omosh.
Deputy Governor wa Central Bank ni Mkale. Ruto alidanganya watu wa Mombasa, nitawapelekea, nitarudisha poti. Wakina Aisha Juma wakapiga kelele, wakina Mohamed Ali wakapiga kelele, wanarejesha poti Mombasa. Ni sawa, wamerejesha poti Mombasa, lakini mimi nauliza watu wa Mombasa hawajasoma wale wanaweza pewa kazi eh? Watu wa Mombasa hawajasoma wale wanaweza pewa kazi. Ruto ameweka Mkale Kipchirchir Ruto. Kwa hiyo bandari, mimi nataka niambie watu wa bandari, watu wa Mombasani, nimekuwa huko na mkaniambia mtafanya maandamano kuhakikisha huyo jamaa Ruto ametoka kwa ofisi. Nyinyi wenyewe ndio mlisema, na mimi nitakuja kuongoza hiyo maandamano kama Nuru Okanga personally. Kukufa ni siku moja. Hata Martha Wangari Karua alisema jana, mwanaume alizaliwa siku moja ama mtu alizaliwa siku moja na kukufa na siku moja. Mimi nataka niambie watu wa Mombasa, ile siku mnaanza maandamano itakuwa Mombasa. Hatuwezi kaa na Kenya ati president viti kubwa kubwa, mahali tu Ruto anaona inahusika na pesa anaweka Mkale, mahali anaona inahusika na choo anaweka Mluya, anaweka Mjaluo. Tunaambia Ruto, you must go. Ruto must go. Hatuwezi kaa na Kenya ya ukabila. Umeweka Mkale kwa bandari, waziri wa barabara ni Mkale. Kwani hii Kenya Wakale ndio wamesoma kuliko hata Wajaluo? Afuoyo Ruto, afuoyo padi Ruto, Ruto apadi Monday apadi Ruto, Baba Raila Amolo Odinga padi Ruto. Piga huyo Ruto na usiogope. Mimi nasema hivi, Raila Amolo Odinga, kama umeogopa Ruto, mimi kama Okanga niambie jeshi yako kubwa, niende State House mimi mwenyewe, nikipigwa risasi nipigwe. Hata Tom Mboya walipigwa risasi, watu wengi wameuawa na wanakumbukwa. Kwani mimi ni nani nikikufa? Mimi ni mzuri kuliko Tom Mboya? Bwana Ruto, tuheshimiane. Mimi nakuomba tu, na ukitaka maneno kuwe mzuri, kuanzia Jumamosi, kama kuna koti yako State House, ambia Rachel Ruto aweke kwa bag, ndege landi hapo, uende Sugoi. Na kama unataka kwenda ICC, katalia kwa hiyo kiti. Mimi najua mnataka mnifunge, hiyo ndio kitu natembeanga nikijua. Lakini we ukinifunga, bora usinipige shindano ya kuniua. Baba akiwa president atanitoa, na wewe ICC nani atakutoa? Buda, tutapambana na wewe.
Asanteni sana. Oh. Mimi pia yangu ni machache. Na William Samoei Ruto asifikirie tumekuja huku hatukuji Nairobi. Leo jioni tuko Nairobi. Leo jioni tunarudi Nairobi. Na huku tumekuja tu kuambia watu sisi kama watu Azimio tumejipanga na tunapanga. Lakini ningependa kuambia Wajaluo wenzangu, tunaabisha Raila Amolo Odinga. Nilishangaa jana Wajaluo wanaenda kukaa chini na William Samoei Ruto, wanaongea nini? Raila ndiye amefanya kila saa hii, kila mtu anaweza ongea venye anataka. Bado mtu anapanua mdomo wake anaenda kwa William Samoei Ruto. Na sisi tunajua na tunajipanga. Baba Raila Amolo Odinga, mahali yako, mahali baba yako, Raila ako na Mungu yake, baba ako na Mungu yake. Lakini tunajua tarehe 20, tarehe 20 watu wa nyumbani, watu wanatoka Ushago, wanatoka Mombasa, Kisumu, Siaya, mtatupata Nairobi. Na ajenda yetu kubwa ni kutoa William Samoei Ruto State House.
Nitakukata kidogo. Najua mashabiki wa Azimio wako hapa na tuko kwa kina Omosh. Najua kuna mashabiki wanatupenda.
Nyumba ya Omosh anataka kuweka nyumba ya mabati 24. Naomba kama mimi Nuru Okang'a, kwa sababu mimi nikiongea watu wananisikizanga. Omosh awapee namba yake, muongeze tu mabati 6 ikuwe 30. Tafadhali mimi tafadhali naomba mabati 6 ikuwe 30. Bati moja ni 1100. 950, bati moja 950. Naomba kwa hiari ya mashabiki wetu, Omosh Jakababa anajenga nyumba ya 24. Naomba tafadhali awapee namba yake, mrushe kitu mabati 6 peke yake ikuwe 30.
Asanteni sana. Mimi nasema hivi.
Namba.
Oh, namba kama namba ya Omosh ni 011 24 12 051. 011 24 12 051. Jina ni Shadrack Omondi Orwa. Nikiendelea. William Samoei Ruto tunajua yeye ni muoga. Ruto ni muoga. Na mimi najua kitu, mimi najua na William Samoei Ruto. Hata kabla ifike hiyo tarehe 20, Ruto ataenda. Ruto atahama Kenya. Ruto atahama. Juu tukitoka hapa tuingie Nairobi, watu milioni 5. Tunataka watu milioni 5 peke yake.
Milioni 5 ni wengi, tunataka watu milioni 1 imetosha.
Na tulisema tuko tayari kufanya kila kitu. Juu mimi nimekuja nyumbani nijenge, hata kama nimekufa nitawacha nyumba yangu nyumbani. Juu hii vita tunaenda, hatujui kama tutarudi ama tutakufa. Na mashabiki ya Raila Amolo Odinga, mimi nawaomba tafadhali tutoke nje. Juu sahi maisha ni ngumu. Kama sahi baka Nyandarua wanafanya maandamano, baka kwa kina Ruto mwenyewe kwake ushago penye anatoka wanafanya maandamano. Maisha iko juu. Na Ruto anatuambia atapunguza bei ya gas. Tutakula gas. Tutakula gas hapa kwetu, hata hapa kwetu ushago hakuna gas. Tunapika na kuni. Ukiniambia umeongeza bei ya unga, upunguze gas, itatusaidia na nini? So sisi kama watu wa Azimio tumechoka na serikali ya William Samoei Ruto. Na tutoke nje. Tutoke nje. Tuende State House. Hatutaki State House ya Kisumu, hatutaki ya Siaya, hatutaki ya Mombasa, hatutaki ya Migori, tunataka ya Nairobi. Na tunakuja na fujo. Na tunajua makarao pia makarao wamechoka. Makarao wako njaa hata kushinda sisi raia wa chini. Na bado sijui Gachagua ameweka hiyo koti yake kubwa, anaongea venye anapanua mdogo, anaongea vitu anataka. So ningependa kuambia Gachagua, sisi kama watu wa Azimio, venye mnajipanga, sisi pia tunajipanga. Na tunakuja Nairobi. Mimi na Nuru Okang'a tutakaa mbele. Kama ni kukufa tutakufa siku hiyo. Lakini bora tu baba Raila Amolo Odinga apewe haki yake. Raila anaibiwa kila mwaka, Raila anaibiwa. After 5 years Raila anaibiwa. After 5 years Raila anaibiwa. Kwani Raila aliwakosea nini? Lakini mnaibaga hizo zingine. Muliiba ya kwanza, mukaiba ya pili, mukaiba hii ya tano tumekataa muibi. Muliiba hao, lakini yetu, mimi kura yangu kama Omosh, kura yangu William Samoei Ruto, kura yangu uendi nayo. Mimi sikupigia kura. Mimi sikupigia William Samoei Ruto kura. Mimi ni pia Raila Amolo Odinga kura. Na unaibaga hao wengine, lakini mimi kura yangu Omosh iendi bure. Kama mimi nakusumbua unaniweka sel. Mimi Omosh mwenye sina hata mwenye najenga nyumba ya mabati 24. Na kusumbua akili. Nimefanya umekata miti Jacaranda. Nimefanya umetoa askari zote Nairobi, umeweka Jacaranda. Sasa utasana Raila Amolo Odinga. Kama mimi nakusumbua ulali usiku juu ya Omosh mwenye hata sina kitu na kusumbua. Utasana Raila Amolo Odinga. Na wewe ni muoga. Kama wewe ni Ruto, kama wewe ni mwanaume, shika Raila Amolo Odinga muweke ndani. Kama wewe ni mwanaume. Ruto, kama wewe ni mwanaume, shika Raila Amolo Odinga muweke ndani. Kama unajua wewe ni dume. Kama wewe ni dume, weka Raila Amolo Odinga ndani.
Ndio ujui Kenya kuna wenyewe. Na sio tunakubembeleza, tunakutoa. Na utoke uende. Utoke uende. Juu tunakuja na fujo, na ujui tunakuja na nini? Ujui tunakuja na nini? So William Samoei Ruto, we toka uende mapema. Asanteni sana. Mungu awabariki.